Amedokoa tu michache kwa sababu huwa ni somo la semina siku 3 wiki nzima. Unyenyekevu una mapana, sawa jamani?
Mm.
Na kama alivyosema kwamba unyenyekevu na utii ni mapacha, wanatembea pamoja. Huwezi ukawa mnyenyekevu ukakosa utii, huwezi kuwa mtii ukakosa unyenyekevu. Kwa maana yake kama kuna kimoja hauna utii, maana yake hauna unyenyekevu, na kama hauna unyenyekevu, maana yake huna utii. Na tunajiona jinsi ambavyo neno la Mungu limetumulika na limetuonyesha jinsi tulivyo. Haleluya!
Amen.
Nyenyekevu ni tunda la Roho, ni tunda la Roho, na Roho ndiyo anayezaa matunda haya yote, kwa sababu wanasema jivikeni unyenyekevu, si ndio jamani?
Mm.
Tunda la Roho. Ukiwa mnyenyekevu huwezi kusababisha mafarakano, huwezi kusababisha vurugu, huwezi kujiinua, huwezi kujiona wewe ni bora kuliko mtu mwingine. Utatoa nafasi za watu wengine. Ukiwa mnyenyekevu na mtii, sei wa mwisho atakuwa ni Mungu au mtu mwingine. Utataka kujifunza, sio kufundisha tu. Sawa watu wa Mungu? Sawa watu wa Mungu? Tusababishe tulijenge kanisa, sio tulibomoe kanisa kwa sababu ya ubinafsi wa kujijali wenyewe bila kujali watu wengine tunawaathiri kiasi gani katika yale mambo ambayo tunayaongea au tunayafanya. Mungu akusaidie sana uwe sababu ya baraka kupitia utii. Yaani kuna somo linasema baraka ya utii. Baraka zitokanazo na nini? Na utii. Ukishasema hivyo maana yake ni pamoja na unyenyekevu. Una baraka sana ukiwa mnyenyekevu, ukiwa mtii. Hata ukipigwa uko tayari kugeuza shavu la pili upigwe. Huo ni unyenyekevu na utii. Lakini pamoja na kufanyiwa hayo, wewe utaenda kumtafuta Mungu, itakuimarisha sana. Tusijiinue, tusipambane, tusigombane. Neno la Mungu limesema tuko safarini, tusigombane. Haleluya!
Amen.
Tusigombane njiani, tusihuzunishane, tusivunjane moyo, tutiane moyo, tusaidiane, tulijenge kanisa.